Bana, pamoja na kufanya music tunapiga interview na Mjeda leo. In case you didn't know, yani kama ulikuwa hujui, Mjeda live. Alafu drop there. Unataka cha siku tegule, unataka cha wiki tegule, unataka cha mwezi tegule. Slogan ya Tigo Twisulunuka imerudi tena, na leo wametudondosha Gangilonga, Iringa, Tanzania, live na Cofted, lovely young brother. Kwenye line una dalili za kupokea kweli leo? Bele 9 Bele 9.
Yo brother, vipi?
Nyamoga kamwene bwana.
Bana kamwene muyawe safiro.
Aya bwana, au yasile mno Nyamoga be.
Iba ipanye.
Kama linaweza hivi. Eti ndilibaa ipa nye.
Ungenipoteza kwa kwingine huko ungekuwa tabu.
Mambo vipi mboi?
Bana safi kabisa brother, long time.
Bwana kitambo kweli mwanangu. Yaani da kweli hata hii mwezi wa Ramadhani upite basi hata tuonane jamani. Lo.
Itakuwa muhimu muhimu sana family issue.
Nimekutana na Cofted Bele. Cofted ulikutana naye wapi?
Okay, Cofted ni mtu ambaye nilikutana naye kwa connection ya brother Squeezer. By the time nilikuwa naenda Mafinga kwenye show, kwa hiyo wakati niko Iringa hapo akanikutanisha naye akaniintroduce kama brother yake. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo tulianza kukutana, tukaenda wote kwenye show, tulivyorudi tukawa wote pamoja nyumbani kwao, unajua tukawa pamoja pia kwa kina Squeezer. Kwa hiyo maisha yalikuwa hivi. So kipindi kifupi tukajikuta tuna bond, unajua eh? Ya, unajua mtu ambaye mnakutana na mtu kama Squeezer ni mtu ambaye ameshafanya mambo makubwa kwenye muziki, ni mtu ambaye ana love na mimi. Kwa hiyo aliponiconnect na brothers nikasema okay, huyu atakuwa ni mtu sahihi. Kwa hiyo kuanzia hapo tulivyokuwa pamoja karibu, ule ukaribu karibu, nikajikuta na Kof naye hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye naweza sema tumeishi naye maisha mengi, hata nyumbani pia Morogoro naye akaja kutembelea, tukaenda nyumbani, tukaja kwenye familia yangu pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimekuwa naye katika kipindi kifupi, lakini tumefanya vitu vingi sana ambavyo vina make sense as a family.
Kupita kwenye namba ni kwa sababu dogo wa Squeezer au uwezo ulikushawishi?
Huwezi amini, yani hata hiyo ngoma ilikuja kufanyika baadaye kabisa, yani sio ngoma ambayo ilifanyika currently wakati tuna meet. Wakati tuna meet tulifanya vitu vingine tu, lakini hatukuweza kurekodi kwa sababu yeye naye alikuwa anafanya vitu vingine ambavyo ilikuwa haviingiliani sana na muziki.
Okay. Na mziki.
Kwa hiyo nadhani time na nini, lakini wimbo tumeufanya nadhani ilichukua muda sana, yani kutoka ambapo tulikutana. Kwa hiyo kufanya wimbo ilikuwa ni chemistry yetu, kwa sababu yeye ni mtu ambaye akikaa anapenda muziki, ana rap na ana ngoma zake aliwahi kuzifanya. Kwa hiyo niseme tu ni muziki ndo unakuwaga hivyo, sometimes mnaweza mkakutana lakini msiweze kufanya kitu, ila the more mnaendelea kuwa pamoja, ile chemistry kama inajijenga vizuri, basi kufanya kitu kizuri inakuwa rahisi. Ndio maana unakuta hata Chris Brown na Tyga wana project nyingi sana, sio kwa sababu tu ni mwanamuziki, ni mtu wake wa karibu ambaye wako pamoja sana. Umeona, yeah. Chris Brown pia na Young Thug ni watu ambao wanafanya sana muziki pamoja, sio kwa sababu tu ni wanamuziki, ni watu ambao wanakutana zaidi ya kwenye muziki.
Ni kimuona Cofted namuona na courage kama analitaka game, lakini most of the coming artists wanakuaga hivyo. Kwa maneno ya Bele 9, mimi Edo niende naye, kuna sehemu tutafika au tunajaribu.
Yeah. Mimi kwa mtu ambaye anaweza akaweka muda wake, akaweka pesa yake kuweza kushoot video, akaweka pesa, tukaenda studio kurekodi, tukafanya mastering, sitaki kuamini kama atakuwa anajaribu, kwa sababu hivyo vitu vyote vinahitaji passion kufanya. Hata kama una uwezo kiasi gani, basi kuna kile kitu ambacho kinakuita moyoni mwako. Kwa hiyo huwezi ukafanya tu bila kusikia wito. Kwa hiyo mimi nadhani kufikia hapo ni mtu ambaye ameshaonyesha asilimia kubwa kama anautaka mchezo. Hicho ndo kitu ambacho mimi nakiamini.
99 mpe blessing zako bwana, niko naye na kaza naye kama nilivyokuambia, mpe blessing zako, anakusikiliza.
Yeah. Bwana Jah bless, Jah bless, cha msingi ndo kama hivyo. Kuna track nyingine pia amefanya, nimeisikia ni kali sana.
Okay.
So kikubwa ndo hivyo, keep on support ya nyumbani, tu support watu wazidi kuelewa kwamba kuna watu wanaweza kuchukua mchezo afu kiurahisi tu, lakini kikubwa ni support. Yeah.
Mwisho kabisa ilikuwa asante kutoka kwa 9. What next?
The next inaweza sema kwa sasa hivi huu ndo mwaka ambao mimi naachia ngoma kipindi cha mwezi wa sita.
Yeah.
Mwezi wa sita ni tarehe ambayo I mean, ni mwezi ambao amezaliwa firstborn wangu anaitwa Boss. Kwa hiyo exclusive kabisa ni kwamba tarehe 6 I mean tarehe 9 mwezi wa 6 nitaachia EP yangu ambayo itakuwa na ngoma 5. Kwa hiyo watu wasione kimya.
Nilikuwa natamani sana niongee na Sugu. Nilikuwa natamani niongee na Sugu, na sababu ya kutamani kuongea na Sugu ilikuwa ni nyepesi. Mlikutana vipi na Sugu?
Sugu ni wazee walishiriki kunipa support ili niweze kuonana naye.
Okay.
Mimi nishaipata bahati ya kuonana naye way back nikiwa na kina Squeezer miaka 2010. Tulienda hadi nyumbani kwake pale tukapata lunch ya pamoja, lakini kama unavyojua Sugu ni mwanaharakati mwenye mambo mengi.
Long time.
Ya, afu ilikuwa ni long time. Kwa hiyo nilipokuja kutaka tena kupata meeting naye, ilitumika sauti ya Bi Mkubwa, ilitumika sauti ya Mchungaji Msigwa, na alivyoona watu wazima wamemapproach katika discipline ya hali ya juu, ilibidi akatishe safari yake aingie Gangilonga amsikilize Dogo Kofted anataka kuongea nini.
Mtu mkubwa yule, mbunge, kila kitu, mfanyabiashara mkubwa, sasa hivi anajiita mfanyabiashara wa Mbeya. Shout out to mfanyabiashara wa Mbeya Jongo, respect wewe unajua. Ulimwambia nini? Yani kwamba bro mimi naimba bro, yani something, yani nataka nijue jinsi ambavyo ulijiattach na mheshimiwa.
Kwa sababu alinipa time ya kuongea kila kitu.
Okay.
Nilimuelezea maisha yangu ya shule, nilimuelezea maisha yangu ya JKT, sisi tulipitaga JKT Operation Magufuli 2016 hadi 2019.
Okay. Okay.
Nikamuelezea malengo yangu ya kurudi kwenye game, nikamuelezea kibarua changu nachokifanya hii sasa hivi na jitihada anazozionyesha kwenye game. Kikubwa ambacho aliniambia future ipo, akanielezea na yeye historia yake, akaniambia haya maisha ya mziki, kufanya mziki kwa kuutegemea mziki kama mziki utakuwa unanyanyasika sana, especially ukiwa unaanza. Akanipa historia yake kwamba ashaikuwa anatembea kutoka Mwananyamala hadi Mwenge studio Mawingu, anafika pale anamsubiri producer kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni, alafu baadaye producer anatoka na zigo, bwana njoo kesho. Kile kitu kilimkata sana Sugu, akaweka hasira, akaamua kufight, akawa anafanya kazi ya ulinzi kwenye sheli ya BP. Akipata cha kwake anaenda studio kulipia section yake. Bwana siji kudananda, nakuja na hela.
Kwamba passion ya muziki kwenye moyo wake lazima arekodi.
Yeah.
Shout out to you Jongwe bwana. Kwani hivi mikoani umegundua tuna feli wapi? Sisi kama sisi.
Mikoani kwa research niliyoifanya kwa hiki kipindi cha katikati, kuna tatizo la nidhamu kwa artist.
Heshima imepungua eh?
Ya, nidhamu imekuwa ndogo, nidhamu ya kazi, nidhamu ya viongozi.
Hawamuheshimu nani sasa?
Hello.
Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, habari ya Gangilonga?
Habari ya Gangilonga nzuri.
Bwana, nime surprise hapa, nimempigia simu mamake Kofted hapa. Anipe baraka. Unaweza kuona amekubaliwa na siku hizi tu, labda mama hataki haya mambo. Nimempigia ili kusudi tu a confirm tunaenda naye kwenye hili game, kuna baraka za bi mkubwa. Bahati nzuri bi mkubwa mwenyewe anaangaliaga TV, kwa hiyo hawezi kunisumbua sana. Mama uko vizuri lakini
Niko vizuri mwanangu.
kwenye familia yetu kuna mtu amebadilika kutoka Aaron kuja Kofted. Mabadiliko haya uliyapa baraka, na kwa nini yalikuja unafikiri?
Ndio nilimpa baraka zote na nafikiri kwa mabadiliko yake ni kwa sababu labda alienda akakaa akaja na game plan B ambayo game plan A tulikuwa tunavutana vutana mwanzoni, kwa sababu yeye alitaka kuingia kwenye mziki bila shule, na sisi tulitaka shule kwanza ndio mziki ufuate, maana mziki uwe kama hobby. Mwisho wake tukakubaliana kuwa kweli mziki unatakiwa kuwa hobby, yaani iwe kama pastime yake, lakini asitegemee mziki kuweka miguu yote miwili, asema atategemea mziki akatoa yani akatoboa.
Na kusoma mama?
Ndio, na ndio tunavyompa sapoti nani, familia nzima inampa sapoti, dada zake wanampa sapoti, kaka zake, family friends, babu yake, wote tunampa sapoti kwa njia moja au nyingine.
Okay, kwa hiyo tumekubaliana Asigeuze mziki kazi, kuiwe na kazi alafu mziki kitu cha pili.
Ndio.
Hilo alilipokea.
Amelipokea vizuri sana sana.
Laungi la gebe.
Baongilaga nye.
Bi mkubwa ameweka imani. Niambie kitu kimoja. Ulipomaliza masomo, nini kilifuata katikati?
Yaani mimi nilipata kama kazali fulani hivi, tumemaliza masomo hata vyeti havijatoka. Zikatokea nafasi za kuingia jeshini
2000 na ngapi?
2016.
16. Ehe, mchongo kaje?
Tukaingia jeshini, tukapiga kozi ya awali ya mafunzo ya ulinzi na usalama, tukapiga mafunzo ya ujasiriamali. Baada ya hapo nikapata bahati ya kushiriki kwenye miradi mbalimbali, kwa hiyo nikapata experience kubwa.
Kwa lile chama lile liko linazunguka na Magufuli lile. Wewe ndani.
Waliojenga ukuta Mererani, waliojenga Ikulu Chamwino, waliojenga magereza, waliosafisha Ikulu ya Dar hadi jikoni kwa mzee nje hadi skati.
Wewe ndani. Wewe ndani. Wewe ndani. Wewe ndani. Namba ilitoka mwaka jana, mwambie mwenzio imetoka mwaka huu.
Yes sir.
Rotation itakuwaje? Tunafanya fanyaje? Kwa sababu tayari tumeshaingia kwenye game, I don't think kama itakuwa ta tunasikilizia ta tunasikilizia. Nipe mpangilio.
Mziki wa sasa hivi kwanza hutaki kupoa sana. Hapa tunapoongea mimi kesho asubuhi na catch bus narudi chimbo, naenda kukichanga. Nishafanya production ya audio, narudi kwa ajili ya production ya video. Yaani likizo inayokuja, ukiona bro hujaniona Gangilonga, ujue niko busy na shoot video. Kwa likizo inayokuja nitafanya kazi ya kushoot video, afu nitakukabidhi kazi brother wangu, wewe ndio upambane nayo sasa.
Mambo mengine yaende. Kwa hiyo after mwambie mwenzio kuna project soon.
Mambo kuna project ishafanyika, tunadaiwa video na mimi sitaki kuipeleka audio kama audio kwa sababu nilianza na video nikaja na audio, inabidi nirudi na video. Ndio strategy ninayoipanga sasa.
Kwani hivi siku hizi haiwezekani mtu akitoa tu audio tu hivi, kama mambo ya kizamani eh?
Haina booster.
Inakuwa nyepesi sana.
Inakuwa nyepesi sana. Kwanza watu, yani kazi yako unavyoichukulia kiwepesi na watu wataipokea kiwepesi hivyo hivyo. Unavyoichukulia serious na watu wataipokea serious hivyo hivyo.
Bana, pamoja na kufanya music tunapiga interview na Mjeda leo. In case you didn't know, yani kama ulikuwa hujui, Mjeda Live.